Huu ni ukweli unaoweza kubadili maisha yako. Hebu fikiri, unaamka asubuhi na mapema, unajiandaa kuliko watu wengine. Unapambana, unatoa jasho, una mipango mikubwa moyoni. Lakini kuna jambo huwezi kuelewa. Kwa nini kila kitu kinaonekana kugoma? Unajaribu biashara inaporomoka. Unapanga maisha, mambo yanaharibika ghafla. Unaomba milango ifunguke, lakini ni kama mbingu zimekuwa kimya. Na jambo baya zaidi ni hili. Unaanza kuona waliokuwa nyuma yako wanapita mbele yako. Unabaki na maswali mengi. Na moja ya swali linalobaki moyoni mwako ni hili: kwa nini haya yote yanatokea? Na je, kuna nini kinaendelea kwenye maisha yangu? Usiku mmoja, ukiwa peke yako, kimya kikikuzunguka, mawazo yakikubana, unaweza hata kujiuliza, Mungu, mbona maisha yangu yako hivi? Lakini vipi kama tatizo sio uchawi? Vipi kama sio watu wanaokuchukia? Vipi kama kuna ukweli ambao umekuwa ukiukwepa kuuangalia? Hebu fikiri, unaokota Biblia ya zamani iliyokaa pembeni muda mrefu. Unafungua bila mpango. Macho yako yanaangukia kwenye sura moja ya ajabu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Taratibu unaanza kusoma. Kwanza unakutana na baraka. Nasema ukimsikiliza Mungu, baraka zitakufuata. Utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa na utokapo. Kazi za mikono yako zitafanikiwa. Utakuwa wa juu, si wa chini. Unasoma polepole, alafu moyoni unauliza, ina maana maisha yangu yanaweza kubadilika kiasi hiki? Lakini ghafla unageuza ukurasa, unafika upande wa laana. Unaona maneno yanayosema, utahangaika, utapanda lakini hutafaidi, utajenga lakini utaona furaha inapelekwa mbali. Kutakuwa na hofu, kuchoka moyo, kuvunjika tamaa. Na ghafla ni kama mtu anaelezea maisha yako. Unatulia kimya, unaanza kukumbuka mambo fulani, ahadi ulizovunja, nyakati ulipojua ukweli lakini ukachagua ujanja, muda uliomweka Mungu pembeni ukasema, nitafanya kila kitu kwa ajili yangu, nitafanikiwa kwa njia yangu mwenyewe. Unaanza kujiuliza swali gumu. Inawezekana baadhi ya milango ya maisha yangu imefungwa kwa sababu ya njia ninayoishi. Kwa mara ya kwanza, badala ya kulaumu watu, unajiangalia mwenyewe. Na hapo ndipo ukweli unaanza kuuma, lakini pia hapo ndipo tumaini linaanza, kwa sababu ujumbe wa Mungu haukuishia kwenye onyo. Onyo lilikuwepo ili mtu abadili njia kabla hajapotea. Unaamua kubadilika, si kwa siku moja, lakini unaanza. Unaacha njia zisizo sawa, unarudisha heshima kwa Mungu, unaanza kuwa mwaminifu, unaanza kusikiliza sauti ya Mungu tena. Alafu baada ya muda unaanza kuona kitu tofauti. Amani ya moyo inarudi, milango inaanza kufunguka taratibu.
Kile kidogo ulicho nacho kinaanza kukubeba, kinaanza kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, kinazaa matunda kwa ajili yako. Ndipo unaelewa jambo moja: baraka si bahati na laana si hadithi za zamani. Mara nyingi ni matokeo ya uchaguzi wa maisha. Ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Mungu aliweka wazi, ukisikiza sauti yake kuna baraka, ukipuuza kuna matokeo mabaya ya laana. Sasa swali siyo kuhusu mtu mwingine. Wewe unayesikiliza sasa, maisha yako yanaelekea upande gani? Wa baraka au onyo la kubadilika kabla muda haujaenda? Ni mwaliko wangu kwako katika siku hii ya leo, mpenzi msikilizaji wa Sauti ya Nuru Gizani, kwamba mchague Mungu na kuisikiza sauti yake. Utakuwa na amani. Kile utakachokipata kitakutosheleza, na Mungu hatakupungukia, atakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja nawe. Mimi ni msimuliaji wako ninaitwa William Charles. Bye mpaka wakati mwingine.